الحمد لله القائل: أقول بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. وأصلي وأسلم على حبيبه سيدنا ومولانا ومصطفانا محمد بن عبد الله القائل: الله أرحم بعباده. الحديث. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. أما بعد، فيا إخوة الأعزاء، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم عن التقوى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Nitangulize kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyo ada na kama ulivyo utaratibu, ni wajibu wetu kulifanya hili kwa neema nyingi ambazo ameturuzuku na ametujalia waja wake. Lakini neema kubwa ni zile alizozitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema: ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragha. Alisikika siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwaambia masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in kwamba neema mbili kundi kubwa katika wanadamu wamenyimwa, wamepunjwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzipata neema hizo kwa upamoja wake. Walipotaka kuzijua masahaba, Mtume akawaambia as-sihhatu wal faragha, ni afya njema inayowawezesha kuyafanya yaliyokuwa sahihi, lakini pia ni wakati na fursa inayowafikiwa ndani yake wao kuweza kuyatekeleza baada ya kuwa na afya njema. Uwepo wetu katika hadhara kama hii ndani ya wakati huu ni dalili kuwa nasi ni miongoni mwa wale ambao wamepata bahati kuwa miongoni mwa walioruzukiwa neema hizi mbili. Hivyo ni wajibu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sambamba na hilo ni kumtakia rehma na ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nabiyul huda warahma wa shafi'ul umma wa imamul mursalin wa khatamil anbiya'i wal mursalin. Ndio fakhri yetu sisi kuwa ni umma wa Mtume Muhammad, mtume ambaye ndio kiongozi wa umma huu, lakini pia ndio kiongozi wa mitume yote iliyotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ni wajibu wetu kumsalia Mtume Muhammad, kwa sababu hii ndio ibada ambayo itakayoturahisishia zaidi katika mazito tuliyokuwa nayo, kwa kusababisha kufutiwa madhambi yetu, kuongezewa sehemu ya thawabu zetu, lakini hata pia kupata kurba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwahusieni ndugu zanguni katika imani, pamoja na kuihusia nafsi yangu Juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni sana Allah, ni wajibu wa kila yule ambaye yuko hai na ameumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, anapaswa kujua umuhimu wa kumcha Mwenyezi Mungu na anapaswa kulipambania na kujikita katika hilo ili kuziweka vyema amali njema alizokuwa nazo ambazo anazifanya kwa kumfuata Bwana Mtume Muhammad, lakini hata pia zile anazoziepuka kwa kufuata mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad katika amali zisizokuwa njema. Ikhwata al-a'izza, tumekutana kama ilivyo ada, yaumu min al-ayyam, moja ya masiku katika mzunguko wa wiki, kwa maelekezo na mafunzo ya Uislamu na mwenye Uislamu wake ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kututaka tukutane, kukumbushana, kujifunza katika yale ambayo yatakayotusaidia kuzipata na kuzitafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tumekutana nikiwa na yakini katika kutekeleza vile alivyotutaka Bwana Mtume Muhammad, kwamba kila mkutano huu ambao unaopatikana ndani ya wiki, tukaambiana kwa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad na maelekezo ya Allah, utokaji wetu katika mkutano huu ni kwenda kuyafanyia kazi yale tuliyokumbushana, mimi mwenye kusema na hata wewe mwenye kunisikia ama kunisikiliza, kwa sababu haya ndiyo mafunzo ya Uislamu na ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa utaratibu huo, imani yangu yale ambayo tulizungumza wiki ya jana kukumbushana na kuyakoti katika Qur'ani ya Allah na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja amekwenda kuyafanyia kazi itakikanavyo, kwa kule tukukumbushana kwamba sisi ni walelewa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kubwa zaidi ni pale tulipokumbushana juu ya ahadi yetu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzisimamia na kuziishi zile nguzo tano za Uislamu. Ukumbusho ule naamini kila mmoja alikwenda akaufanyia tathmini na akajiuliza katika kila kipengele ndani ya vile vipengele vitano. Na bila shaka kwa uzoefu wa maisha tuliyokuwa nayo na jamii ambayo kila mmoja anaishi, mimi pamoja na ninyi, nina yakini zaidi ya 80% yetu tumejikuta ni katika wale ambao tuna mapengo zaidi ya 70% katika utekelezaji wa yale mambo matano tuliyoyazungumza wiki ya jana. Shahada yetu kuifanyia kazi, utekelezaji wetu katika ibada ya sala itakikanavyo kama ambavyo tuliisoma wiki ya jana, si tu kuiswali bali ni kuiswali kwa nyakati zake na kwa namna ambavyo tumefundishwa, lakini pia kujihusisha na ibada ya utoaji wa neema ya kipato kwa wafanyabiashara, matajiri, lakini hata sisi ambao tuna kipato cha chini, juu ya umuhimu wa kujitoa kwa mali zetu kama ambavyo walifanya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Mahusiano yetu na Allah katika ibada ya funga ndani ya kila mwaka juu ya utekelezaji wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini mahusiano yetu kwa wale ambao wamepewa uwezo wa kuelekea katika ibada ya hija, ambao mpaka hivi tunavyozungumza uwezo wanao, lakini ukiwauliza wanasema bado wakati haujafika. Bila shaka kila mmoja amejitathmini katika hilo. Tathmini ulioifanya kwa uzoefu wa maisha tuliyokuwa nayo, kila mmoja na mapengo ndani ya haya. Wako miongoni mwetu ambao ndani ya swala tano za kila siku za wajib, ndani ya swala 35 za kila wiki za wajib, amejikuta pengine anasali swala moja katika siku au pengine anasali swala moja katika wiki nzima. Ana madeni mengi aliyokuwa nayo. Lakini hapo hapo pia tusiwasahau upande wa pili, kina mama, kina dada zetu ambao wao wana ile ada ya mzunguko katika mwezi, baadhi yao Bila shaka nao walipojifanyia tathmini wamejikuta wanazo swala nyingi wanazodaiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kule kuichukulia dini kimazoea kufuatana na utaratibu wa maisha waliojitakia wao. Na ndivyo hivyo hivyo pia ukirudi katika ibada ya funga ya Ramadhani, tuko watu ambao mpaka leo wana madeni ya Ramadhani ya miaka mitatu, miaka minne nyuma. Wako kina mama ambao mpaka leo wana madeni ya Ramadhani tokea alipokuwa na ujauzito wa mara ya kwanza miaka 20 iliyopita. Kuna masiku aliyafungua kwa sababu ya hiyo hali aliyokuwa nayo, ima ule ujauzito ama afya yake, na baada ya pale akapata elimu juu ya namna ya utaratibu wa kulipa, lakini akachukulia mazoea kwa lile neno ambalo mara nyingi tunapenda kuishi nalo kwamba huyo Mungu basi asiyaone mazuri niliyoyafanya akaniadhibu kwa hili dogo niloliacha. Kila mmoja anacho hicho kikovu na hicho kidonda katika maisha yake. Madeni tuliyokuwa nayo, mbali na utaratibu wa maisha ya kila siku tuliuzoea na kujizoesha nao, lakini tumsome Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile siku aliyofuatwa na mmoja katika masahaba, akamuuliza kuhusiana na kifo cha mama yake ambaye amekufa ilhali ana deni la mwezi mzima wa Ramadhani. Mamangu amekufa lakini anadaiwa saumu ya mwezi mzima na wajibu wa kumlipia. Mtume akamuuliza yule bwana, vipi ingelikuwa ana deni lingine, ukiachana na masala ya kufunga na masala haya ya wajibu, ana deni tu la kijamii lingine anadaiwa, ungekuwa na jukumu la kumlipia ama usingekuwa na jukumu hilo? Akamwambia, ningekuwa na jukumu na ningemlipia. Akamwambia, fadainullahi ahqqu an yuqda, basi elewa kwamba deni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio lina haki zaidi ya kulipwa kuliko madeni yoyote aliyokuwa nayo mwanadamu katika maisha yake. Nikumbushe ndugu yangu katika imani, hapo ulipo unayo karatasi na unazo kumbukumbu za watu wanaokudai na unaowadai. Hapo ulipo unayo listi na pengine ushaitangaza katika familia yako kwamba nikifa leo, kesho fulani namdai milioni kadhaa, fulani namdai kodi yangu ya miezi kadhaa, fulani namdai kiasi kadhaa nilimkopesha ama tulikopeshana, na fulani naye ananidai kiasi kadhaa wa kadhaa. Umeainisha kwa mwanasheria wako anayezisimamia mali zako, umeainisha kwa kiongozi wa familia yako ambaye ndio unatarajia kumwachia majukumu utakapoondoka mbele ya haki. Umeainisha kwa mkeo unayelala naye kitanda kimoja, ambaye unaamini kwamba ukitangulia wewe yeye ataweza kuyasimamia hayo madeni unayodai ama unayodaiwa. Yashika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fadainullahi ahaqqu an yuqda, madeni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio madeni yenye haki zaidi ya kulipwa. Nikumbuke kisa ambacho tulipata kusimuliwa na mzee wetu Sheikh Al-Hadi Umar rahmatullahi alayhi, Mwenyezi Mungu amrahamu na tunufaishe kwa baraka zake. Moja katika masiku tukiwa darasani, alitusimulia kisa waqiia kuhusiana na mmoja katika marafiki zake yeye. Alisema, nilipata kumtembelea rafiki yangu fulani ambao ilikuwa ni utaratibu wangu baada ya muda mimi na yeye kutembeleana. Lakini siku hiyo nimekwenda, nilipofika pale nikaambiwa yuko ndani anaswali. Ulikuwa ni mchana, nikatarajia ni swala ya dhuhuri kiasi cha dakika 5 dakika 7 atakuwa amemaliza. Nikaketi kumsubiria, lakini nimekaa kumsubiri kwa zaidi ya nusu saa, ndiyo ametoka ndani kule alikokuwa akiswali. Katika hali ya maskhara tu nikamuuliza, ulikuwa unaswali tahajjud au tarawehe? Ni adhuhuri gani hiyo imekuchukua zaidi ya nusu saa? Maanake toka nimeambiwa unasali mpaka unatoka ni zaidi ya nusu saa. Mbona umechukua muda mrefu sana katika sala yako? Ni swala gani ulikuwa ukisali? Yule bwana akamjibu rafiki yake ambaye ndio mzee wetu Sheikh Al-Hadi, akamwambia, kaa chini nikueleze kwa nini nimechukua muda mrefu wa kusali. Akamwambia, uzuri wewe ni rafiki yangu tokea udogoni, unanifahamu na tunafahamiana. Miaka kadhaa katika ujana wangu niliitumia katika maisha ya kidunia zaidi kuliko kutekeleza haki zangu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Moja ya masiku nilipofikia utu uzima nikakumbuka baada ya kujitathmini na madeni mengi ya swala ninazodaiwa na Allah, lakini kila nikijiuliza kwamba ni ngapi nadaiwa, jawabu sipati. Nikitazama katika haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazopaswa kufanyiwa na mja wake, mojawapo ni kutekeleza ibada za swala tano, na moja ya haki ambazo ninapaswa kuzifanya kwa Mola wangu ni kuyalipa madeni anayonidai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nayo madeni ya sala ninayodaiwa sijui idadi yake. Nitaweza kulipa vipi madeni haya? Na sijui kwa sababu kuna siku nilikuwa nikiswali kwa uvivu, kuna siku nilikuwa siswali kabisa, na kuna siku nilikuwa ninaswali zote tano, na kuna siku nilikuwa nikiswali swala ambazo mwenyewe na yakini hazikuwa swala za hakika kwa namna nilivyokuwa nikiziswali. Nitalipaje madeni haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jawabu ambalo nilipata na ndilo ninalolifanyia kazi, nikagundua kwamba siwezi kuipata ile idadi, lakini nina wajibu wa kulipa madeni ninayodaiwa na Allah. Basi njia ambayo niliyoitumia ama ninayoitumia na jukumu nililojiwekea na wajibu niliojipitishia katika nafsi yangu kwamba kila unapofika wakati wa swala ya faradhi, ikiwa ni subhi ama dhuhri ama asri ama magharibi ama isha, basi baada ya kutekeleza ile swala ya wakati ule ambao nina wajibu wa kuiswali kwa siku husika, husali na swala nyingine nne za kulipa ndani ya wakati ule, kana kwamba ndiyo ninalipa idadi ya swala zilizopita huko nyuma. Kwa nilipokuwa nikiswali ya dhuhuri, niliswali ya dhuhuri ya leo, lakini nilipotoa salamu nikasimama tena nikaswali tena dhuhuri nyingine nne, hali ya kulipa kwa madeni ninayodaiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimejiwekea utaratibu huu mpaka nitakaporejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atajua hisabu kamili kwa kuwa yeye ndiyo mwenye hisabu kamili. Kisa hiki kina mafunzo ndani yake, hata mimi na wewe pia tunaweza tukakitumia, kwa sababu tokea umebaligh ndugu yangu katika imani mpaka leo, yawezekana una miaka 10, 20, 30, 40, 50, unazo swala ambazo unadaiwa hukumbuki idadi yake na hujui hata ukifanya tathmini ya aina gani. Kwa maneno yale ya Bwana Mtume Muhammad kwamba fadainullahi yahaqu an yuqda, madeni ya Mwenyezi Mungu yana haki zaidi kulipwa. Basi na wewe nenda kajiwekee utaratibu wa kulipa kila aina ya sala katika faradhi ya siku unazodaiwa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Idadi muachie Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kuyafanya haya na kuyatekeleza haya ndiko kuishi yale maneno ambayo tulikumbushana katika wiki iliyopita pale tukasema kwamba mwanadamu anapolazwa ndani ya mwanandani, yule anayesoma talqini humwambia yule maiti aliyekuwa pale, udhkuri al-ahda alladhi kharajta alayhi min dari dunya ila dari al-akhirah. Mojawapo alimtajia masala ya swala. Swala kwa umuhimu wake na kwa umuhimu uliokuwa ndani yake, tuna wajibu wa kuzilipa tunazodaiwa. Lakini hata wewe mfanya biashara, unayo kumbukumbu yako miaka mingapi unafanya biashara, una haki na wajibu wa kutoa zaka. Mtafute kiongozi sahihi atakayeweza kukupa taaluma juu ya namna gani unatakiwa uyatekeleze hayo. Nenda kalipe madeni hayo, kwani fadainullahi ahaqu an yuqda, madeni ya Mungu yana haki zaidi kulipa. Lakini hata wale wanaodaiwa madeni ya kufunga, kina baba, kina mama, kina kaka, sote kwa ujumla wetu, kila mmoja akajitathmini, yalipe madeni haya kwa kumkabidhi Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, nafuata taratibu za kisheria ambazo zinakuelekeza una jukumu la kufuata utaratibu upi katika kuyalipa madeni hayo, ili ujinusuru na ujiokoe na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza ahadi ambayo ipo baina yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika wale ambao wanayathamini maisha yao kwa kutekeleza majukumu yao mbele ya Allah, na wanayathamini maisha yao kwa kujiwajibisha katika yote wanayotakiwa kujiwajibisha nayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijabah.
Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'd, ikhwata al-a'izza, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada rehma Bwana Mtume Muhammad, nikuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni sana Allah, ni wajibu juu ya kulifanya hilo katika maisha yetu, kwani ndiko ambako tutahifadhi vyema matendo mazuri tunayoyafanya kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ndivyo ambavyo tutapoteza na kuhalikisha matendo mabaya ambayo tunayepuka ama tuliteleza nayo kwa kufuata mafunzo na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya khutba ya mwanzo yametupa utisho katika nafsi zetu. Kila mmoja anajitazama nafasi yake kwa Allah. Kila mmoja anatazama ukaidi aliyokuwa nao kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na yakini kila mmoja ama wengi miongoni mwetu wanatathmini, ni swala ngapi nadaiwa, nikianza kuswali kila siku tano tano itakuwaje? Na kila mmoja naye mafuhumu atakayoondoka nayo au aliyoyapata kwa maneno yale. Uzuri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nafasi ile ambayo tulimzungumza katika wiki iliyopita, ambayo ameifungua nayo katika kitabu chake cha Qur'ani tukufu katika sura ya mwanzo aliposema alhamdulillahi rabbil alamin, kwamba yeye ndiyo mlezi wa viumbe vyote. Nafasi ile ya ulezi kwetu, basi yako maneno na ziko njia ambazo anazitumia kwa hiyo hiyo nafasi yake ya ulezi, hata pale ambapo tumeteleza, tumekaidi katika maagizo yake. Rudi ndani ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja ya maneno yake ni pale alipomwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, kwamba anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watangazie waja wangu, watangazie wafuasi wako, tena waite kwa maneno haya ya ibadi alladhina asrafu, enyi waja wangu ambao mmepetuka, mmepitiliza katika kufanya madhambi mbele ya Mola wenu juu ya nafsi zenu. Mwenyezi Mungu anatuita kwa jina zuri, jina la kutubembeleza, ya ibadi, enyi waja wangu. Tofauti na mazoea ambayo tuko nayo leo katika jamii, mtoto mwema kwako ndiyo mtoto mzuri utakayemwita kwa majina mazuri, lakini aliyeteleza na kufanya maovu ndiyo mtoto utakayempa majina mabaya. We mbwa, we kunguru, we nguruwe, majina ovyo utampa mtoto ambaye hana adabu njema kwako. Lakini mwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuita kwa jina zuri, ya ibadi alladhina asrafu, enyi waja wangu ambao mmeishi katika maisha ambayo mmekosea sana juu ya nafsi zenu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na kuzipata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Maneno haya, lugha hii aliyoitumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lugha inayotushawishi mimi na wewe tuendelee kujitathmini yale makovu tuliyokuwa nayo, namna gani tuyarekebishe katika haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiogope, nenda kachukue nafasi, kachukue muda, nenda kajifungie peke yako, mlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nenda kajifungie peke yako, mlalamikie Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa yale uliyoteleza, kisha azmia azma ya kweli na mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kurejea kwake kikweli, na urekebishe makosa uliyoyafanya katika maisha yako. Muda wa kuwa uko hai, maanake Mwenyezi Mungu anakupa muda wa kurekebisha pale ulipokosea. Muda wa kuwa uko hai na unayasikia haya, maanake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda.
Usijione ni mjanja kwa madhambi na tabia za hovyo ulizokuwa nazo na mpaka leo hujafa ukadhani ni ujanja wako. Wallahi, hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu yatendee haki mapenzi haya kwa kurudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na masahaba wake, alikuwa na mateka. Hadithi inasimuliwa na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Wakiwa wamekaa na watazama wale mateka, akaonekana mmoja mwanamama katika kundi la mateka anakwenda mbio kana kwamba anatafuta kitu au anamtafuta mtu. Amekwenda mbio huku na huku, mara akaonekana amemuona mtoto mdogo, akamkimbilia, akamnyanyua, akamkumbatia, akawa anamnyonyesha mtoto wake yule. Tendo hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawauliza masahaba, kwa picha ile ambayo mmeiona baina ya mama yule na namna alivyokuwa akimtafuta mtoto wake eti kwa sababu ya kumnyonyesha, hivi mzazi yule anaweza akamtupa mtoto wake motoni kweli? Masahaba wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la wallah, ikiwa ni chakula tu alimtafuta kwa hali ile, tena hali ya kuwa wao ni mateka katika ardhi ambayo wametekewa nayo, hawezi kuruhusu mwanaye aingie katika moto. Akamwambia Mtume, akawaambia masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, Allahu arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha. Akasema basi hivi mnavyoona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo mwenye mapenzi zaidi, mwenye huruma zaidi na waja wake kuliko hii hali mlioiona baina ya mwanamama huyu na mtoto wake. Hiyo ndiyo hali ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe mja wake. Hebu katumie muda ujiulize mara mbili mbili, ni madeni ya aina gani unayodaiwa na Allah, na hayo ndio ukayape kipaumbele. Yawezekana hayo madeni ndio yanayosababisha pengine hata maisha yako kuwa hayaeleweki ama hayajanyoka katika njia unayoitaka wewe. Jiweke sawa baina yako na Allah kwa kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu anakutaka uyafanye. Kwa kuyafanya hayo ndiko ambako utakuwa umetekeleza ahadi bainana wa baina Allah, na ndivyo ambavyo utakuwa umejiweka katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika wale ambao ni wenye kutekeleza ahadi zao mbele ya Allah na ni wenye kufanyia kazi mafunzo na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tukasipate rehma na radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin al-khalifa sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman bin Affan wa sayyidina Ali bin Abi Talib رضوان الله تعالى علينا وعلى كل أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعز وجل وأكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.